Katika kipindi cha mwaka mmoja cha serikali ya awamu ya sita, vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi vimepata fursa ya ajira mpya za askari 6,023 kwa mchanganuo ufuatao: Jeshi la Polisi askari wapya 4103 wameajiriwa, Jeshi la Magereza askari 700, Uhamiaji askari 820, Zimamoto askari 400. Ajira hizi zote zimetolewa katika kipindi cha mwaka huu mmoja. Lakini zaidi ya ajira, hali kadhalika eneo muhimu sana la mafunzo, kuwajengea askari hao tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yao, ambapo mafunzo yametolewa kwa askari, wakaguzi na maafisa mbalimbali kutoka kwenye vyombo vyote vya usalama nchini, ambao jumla yao ni 34,000 ambao wamehudhuria mafunzo wa kada mbalimbali kulingana na nafasi za mchanganuo ambao kutokana na muda nitawapa hii taarifa. Mtaona mchanganuo wa mafunzo katika kila chombo umeainishwa hapa kwa ufasaha kabisa. Tunatarajia vile vile mafunzo haya yawe yameongezea uwezo wa kiutendaji na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini jingine, kuna hatua ambazo zimechukuliwa za mabadiliko ya sheria mbalimbali. Pale ambapo tunaona kwamba kuna sheria imepitwa na wakati na inakwaza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya kuwahudumia wananchi, basi marekebisho ya sheria hayo yanafanyika. Na marekebisho ya sheria mbalimbali yaliyoridhiwa katika Bunge la 11 mwaka 2021 yaliridhia kukubalika na kuimarisha kinga samani, mabadiliko ya sheria mbalimbali yamefanywa kuboresha utendaji kama ambavyo tumezungumza. Nianze kwa upande wa Jeshi la Uhamiaji. Kwenye uhamiaji, marekebisho yaliyofanyika ambayo yaliridhiwa na Bunge la 11 mkutano wa 4 kikao cha 6 kiliridhia kukubali idara ya uhamiaji kuwa jeshi na kupata stahiki zote kama ilivyo katika majeshi mengine yaliyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa sasa jeshi la uhamiaji, idara ya uhamiaji imekuwa ni jeshi kamili. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji, marekebisho sheria yaliyoridhiwa katika Bunge la 11 yaliridhia kukubali kuimarisha kinga na tahadhari katika majengo ikiwemo michoro ya ramani ya majengo kuwa zinapitishwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya usalama. Lakini marekebisho hayo yalikuwa yana mambo mengine mengi tu ambayo pia kutokana na muda na yenyewe tutayaona katika taarifa ambayo tutawakabidhi hii baadaye. Sasa nije katika Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kwenye NIDA na yenyewe kuna kazi kubwa ambayo inaendelea. Naamini kama taarifa hii tungekuwa tunataka tuzungumzie siku zaidi ya 100 kidogo na Mheshimiwa Rais, tungeona mapinduzi makubwa sana katika eneo hili. Lakini kwa sababu ni ya muda wa mwaka mmoja na vitu vingine bado vipo katika hatua ya kupakuliwa ili viliwe, basi nizungumze tu kwa ufupi kwamba katika eneo hili naye kuna kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Nikizungumzia kwa mfano kwenye eneo hili la usajili, kuna idadi ya watu ambao wanakadiriwa mpaka tarehe 13 mwezi wa 3, watu milioni 22,881,902 ambao hawa wamesajiliwa katika kipindi hiki, na wale ambao wamepewa namba ukijumlisha na wale ambao wamesajiliwa kipindi cha nyuma kama milioni 22,881,902, na lengo la ukilinganisha lengo la milioni 25 unakuta kwamba sasa tumefikia katika asilimia 25. Hawa ndio wamesajiliwa. Lakini kuna ambao wamepewa zile nambari za utambulisho. Hawa wamefikia asilimia kama 84.3. Kwa vitambulisho vingine ambavyo vimezalishwa ni kama milioni 10 mpaka sasa, 756,674.
Na ambapo vimeshapokelewa ni 9,994,440. Kwa kuna bado vitambulisho ambao tunaomba wananchi waende wakavifuata waliokuwa hawajafuata vitambulisho vyao waweze kwenda. Lakini kuna eneo jingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie, eneo la kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu, ambayo kupitia sekretarieti ya shughuli hiyo iliyopo wizarani katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kuna mafanikio kadhaa ambayo yamefikiwa. Moja ni kuwasaidia wahanga 102 ambao wizara imefanikiwa kuokoa na kuwasaidia wahanga 102 wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu waliokuwa wakitumikishwa katika maeneo mbalimbali, na wahanga wamepewa hifadhi na huduma muhimu katika nyumba salama. Na kesi 4 zinazohusiana na usafirishaji wa biashara haramu ya binadamu zimefunguliwa na zinaendelea. Lakini hali kadhalika mafunzo yanaendelea kutolewa kwa wadau mbalimbali ambao wadau kama 280 wanahusika na utekelezaji wa sheria hii wameendelea kupata mafunzo. Lakini vile vile kama nilivyozungumza mwanzo, mafanikio ya kuhakikisha kwamba msongamano wa wafungwa unapungua katika magereza yetu, na hivyo kufanya jeshi letu la magereza litimize malengo yake ya msingi ya kurekebisha wafungwa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, wafungwa ambao wametumikia vifungo vya nje ni 4,030 ambao hawa wameweza kupewa fursa ya kuweza kutumikia ama kufanya kazi za kijamii nishani 25. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi kabisa hayo ndio yalikuwa sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa wizara yetu ya mambo ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha wizara yetu, vyombo vyake na taasisi zote ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo chini ya wizara hii kupata mafanikio makubwa. Na kiukweli niseme kwamba kama kuna wakati ambapo vyombo vya usalama, na nyinyi mashahidi juu ya maelezo ambayo taarifa ambayo nimesoma ya kipindi cha mwaka mmoja, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoweza kutoa kipaumbele katika kuhakikisha vyombo vya usalama katika nchi hii vinapatiwa utatuzi wa changamoto ambazo zinawakabili, lakini kuhakikisha kwamba vinafanya kazi katika mazingira mazuri na askari wetu wanaendelea kuishi vizuri ili watekeleze majukumu yao pamoja na watumishi wengine wa idara na taasisi mbalimbali za vyombo vyetu. Na mimi niwahakikishie kwamba kwa kuwa hali mwaka mmoja hali ni hii, mimi nina hakika katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia tutashuhudia mapinduzi makubwa ya vyombo vyetu hivi vya usalama katika nchi hii, katika kuhakikisha kwamba vinafanya kazi yake katika mazingira ya kisasa na hivyo kusaidia kwa kiwango kikubwa kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwemo kuendelea kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Niendelee kuwashukuru pia sana waandishi wa habari wa vyombo vyote ambao mmefika hapa. Nimeendelea kuwa na ushirikiano na wizara yetu, tunafarijika na tunaomba ushirikiano huo uendelee ili mafanikio haya yaweze kuendelea kuhabarishwa kwa wananchi na waweze kufahamu kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yao. Na mwisho lakini si kwa muhimu, niombe Watanzania wote tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, umri mrefu, na ili aweze kuendelea kutimiza malengo yake makubwa ambayo mimi ni shahidi kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nafahamu malengo, dhamira Na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaona mafanikio hayo na mapinduzi hayo ambayo nimezungumza katika vyombo hivi yanaleta tija na ufanisi kwa maslahi mapana ya taifa letu kwa jumla yake.